Ni kwa madhe. Mlikuwa mnaniambianga ni tuonyeshe mamaka anaishi wapi ama anateseka. Mamangu ateseki, mamangu anaishi maisha mazuri sana. Kwa wenye mnajua fence kama hii, sijui inaitwaje kwa Kiingereza. Hii yenye miba hii yenye iko na miba. Lazima hapa huwezi mpaka ufike hapa ugonge gate ndio ingie kwa madhe. Fence iko mtu yangu. Ingia kwa madhe. Ako na zuku, yani star time mtu yangu. Ako na star time. Ako na jikoni. Nyumba yake ni 3 bedroom. Nyumba yake ni 3 bedroom. Niliwahi alifanyanga loyalty test kitambo. Hapa ni kwa mfanyakazi hapa. Hapa ni mfanyakazi analala huko. Kuna watu wanauliza Johncena Silver ni nani? Johncena Silver ni kijana mpambanaji. Ni kijana simbo. Ni kijana ukikutana naye kwa barabara hana maringo. Kwa wenye umekutana na mimi ama umekutana na Johncena Silver mnajua nani. Mimi ukiniita tu kwa barabara narudi tu nyuma na kusalimia. Sinanga maringo. Baraka zangu zinatoka tu kwa Mungu. Napenda Mungu. Na kwa wale wenye mnanisikilizia wivu, shetani awarambe, awarambe matako. Mimi ni mtu ukiniuliza kuna nini, sina kitu. Wewe kuna nini? Sina kitu. Uko na nini Silver? Sina kitu. Mimi niko tu, mimi kijana maskini. Lakini ndio maana Mungu anazidi kunipambania, kupambana na mimi, kunisaidia. Yeah. Acha nichukue funguo. Mambo vipi watu wangu? Ni Johncena Silver na hii ni The Silver Family. Yeah. Vile mnaona niko home. Niko ushago. I think mnaweza ona niko home. Hapa ni kwa anko yangu. Hapa ni kwa anko yangu. Hapa ni kwa shosh. Shosh lakini alikufa 2007 Karau. Na niwaambie jina alikuwa anaitwa nani? Anajulikana sana. Nikiwaambia mtamjua, wengine mtamjua, unaona? Kwanza nitawaambia mbona nimefanya hii video. Acha niwaonyeshe background ya nyumbani. Huku ni kwa jirani. Jirani huku ni kwa jirani yuko USA. Huku ni kwa madhe. Mlikuwa mnaniambianga ni tuonyeshe mamaka anaishi wapi ama anateseka. Mamangu ateseki, mamangu anaishi maisha mazuri sana. Kwa mamangu ni huko. Unaona, nitaenda niwaoneshe mamangu, mnamjua. Kuna mtoto amesimama huko, ni mtoto wa anko yangu. Ambaye hii ni gari ingine niliwaambianga niko na gari. Hii ni gari ambayo nafanyanga biashara. Yes, nafanyanga biashara Mombasani. Soon nitaonyesha gari ya tatu au sio? Yes. Sasa hii ni The Silver Family. Make sure umeweza kusubscribe. Subscribe. Subscribe. Ndio nimeamka saa hii, sijanawa hata uso. Kitu ambacho kuna kitu nimeona, kuna video nimeposti jana, acha nisonge karibu. This is a new car kabisa. Hii ni gari mpya kabisa KDM. Mimi Maisha yangu ni si ya maisha online, si ya maisha ya kutangazia watu, lakini mimi ukiniona njiani, mi ni mtu ukiniona njiani niko single, nipo single, simple not single. Sijanawa uso watu wangu. Nilinyoa dread kitu ya kwanza. Sasa chenye imefanya nimefanya nime, ni chenye kimefanya ninafanya hii video. Kuna video prank nilipost jana hapo kwa The Silver Family kwa hii channel. Kuna watu mmesema Aleko alikuwa anawadanganya eti haja macho anaona. Hiyo video nilisahau kuambia. Sasa si nimeamua niwaambie, si nilisahau kuambia maana ndo nimeona kwa comments mnasema Aleko alikuwa anawadanganya. Aleko hajawadanganya. Aleko ni kijana ambaye alikuwa haoni. Aleko hiyo prank, kuna prank nilifanya na June ambaye nilikuwa najifanya nimewekewa sumu na kufa. Hiyo prank Ni prank, mkiangalia hiyo prank si prank ya jana. Hiyo prank iko na 2 weeks sikuwa nimeipost. Kwa nini? Hiyo prank ilikuwa na mtu anakufa, niko chini, natoka pofu kwa mapua, kwa mdomo. Sasa nilikuwa inafanyiwa review kwa watu mnajua mambo na YouTube, ilikuwa inafanyiwa review na YouTube kwa sababu gani? Ilikuwa na yellow dollar. Yellow dollar ni ile ukipost hauwezi pewa hata one bob, huwezi pewa hata shilingi hata moja. Niko sharks kabisa, baridi ni mingi, ndo naamka. Ndio nimeamka mti yangu. Niko ushago ndo nimeamka. Hii umbwa yetu haijanizoea. Imeepa. Imeepa. Sasa swali ni je, kuna watu mmeona hii prank nikaposti jana mkadhani ni ya jana. Sasa niwaulize, kama ni ya jana mbona sina dread kwa hiyo video? Na hii niko na dread, na hii sina dread, ile niko na dread. Sasa watu jamani, watu sometimes mafans, sometimes tumianga akili, akili mtu yangu. Angalia mtu ye, hii video ako na dread, na hii kwa Johncena Silver hii main channel. Kuna watu kama huja subscribe kwa channel yangu ya main, nenda uweze kusubscribe. Johncena Silver TV. Nilikuanga mgonjwa na nikakuwa mgonjwa. Kuna wakati nilikuanga kidnapped. Watu mnajuanga story yangu, nilikuwa kidnapped. Ni huu sometimes back. Lakini watu mimi sikuchangisha. Sikuchangisha. Nilikuwa kidnapped, lakini mimi sipendangi, mimi si mtu wa kuchangisha. Mimi napenda maisha yangu mdogo mdogo tu. Ya sikuchangisha pesa, nilisaidika tu kivyangu. Ya lakini nashukuru watu wenye mlikuwa mnaniombea sana. Chenye mlinisaidia tu ni maombi, mliniombea kweli. Mkaniombea sana, nashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki. Mimi napenda Mungu na Mungu ni mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Sasa jambo linaloleta hapa ni kuambia kuwa Aleko hiyo video ni ya kitambo, 2 weeks ago. Aleko kama hajakuwa mgonjwa macho. Lakini watu mnasema si watu si wajinga bwana, watu si wajinga bwana. Watu wenye unasema si wajinga bwana, sasa ndio watu wajinga kweli. Watu ndio wajinga. Ukisema ukiona mtu anasema watu si wajinga bwana, huyo ndio mjinga sasa. Anajishuku. Mimi nimenyoa dread. Mafans wangu mimi nawapenda. Na mkiona kuna mahali nawakosea, mnaniambia. Sina ubaya, sina ubaya na mtu, napenda Mungu. Kabisa.
Kijana alinyoa akakuwa handsome kweli. Uliniambia nimekuwa handsome lakini mimi sioni. Shida ya dread. Nasikianga watu wa dread ni washerati, lakini mimi si msherati mtu yangu. Mimi ni kijana mzuri kabisa. Sina ubaya. I love you. Subscribe kabisa kwa hii channel. Subscribe, like, comment and share. Ambia wale watu wanasema video ni ya jana, hiyo si ya jana, ni ya 2 weeks ago. Hii ndio ya saa hii. Nimenyoa 6 days ago. Nilinyoa sijui tarehe 8, tarehe 10, tarehe 11. Sijui nilinyoa tarehe 12, sikumbuki vizuri, sitaki niwadanganye. Sipendi uongo. Napenda tu, sipendi kula uongo. Napenda kula chakula tu, ndio napenda kula. Alafu niambie kitu gani mnataka niwaonyeshe nikiwa ushago. Ni kitu gani mnataka niwaonyeshe nikiwa huku ushago? Mimi niko na ushago hizi. Napendeko niwaambie kwa ukweli. Niwaambie kwa ukweli, mimi sipendangi uongo. Nawapendako sana watu yangu. Nawapendako sana. Nawapendamo. Mimi ni kakatuni fulani. Kwa hivyo subscribe, subscribe, subscribe. Acha niwaonyeshe kitu kingine. Ushago kuna kuanga hivi. Hii ni chakula ya mboga ya ng'ombe. Hii ni stima. Stima iko nyumbani mtu yangu. Stima iko home kabisa. Stima imekuja nyumbani. Watu wanasema ushago hakuna stima. Sasa sisi kwetu tunayo stima. Madhe, yule si madhe. Ningewazumia madhe. Madhe sijamuona. Madhe sijamuona. Sasa kwetu tuko na avocado more than 20 avocado. Angalia, hizi ni avocado hizi. Hii ni avocado ni tamu. Kuna ile ya juu yake ni tamu. Kuna hii ni tamu sana. Lakini hii ni maji maji kidogo. Si tamu. Ukikula kama haijakomaa vizuri si tamu. Ni maji maji, lakini ikikomaa kabisa. Unajua maji maji ni nini? Msifikirie venye na mnafikiria, fikiria vizuri. Alafu huu mti huu, nitawaambia story ya huu mti huu. Huu mti nitawaambia nilitoa wapi nikiwa mdogo nikapanda. Huu mti we, kuna miaka mingi hapa. Ulikatwa juu juu tena ukaanza kwa nini? Huu mti niliiba. Nitakuja kuwaambia. Avocado ziko mingi huko nyuma zimejaa shamba huko juu sasa. Alafu kwetu kumetoka huko chini. Ploti yetu imeanza huko chini. Chini. Mpaka mwisho kabisa huko juu kabisa juu kabisa. Imeenda. Tulibarikiwa, tunashukuru Mungu. Plots tuko na shamba kubwa sana. Tunashukuru Mungu, hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini tulizaliwa kwa familia ya kimaskini. Wakati nilizaliwa kwa hii boma, nilizaliwa hii tulikuwa tunaishi nyumba ya nyasi. Lakini ukiangalia kwa madhe anaishi permanent. Ako na ng'ombe, hatukuwa na ng'ombe. Hatukuwa na kuku. Tulikuwa tunaishi maisha ya hoyae. Tulikuwa tunavaa viatu nzuri hivi venye hizi nimevaa. Tulikuwa tunajua viatu nini, tulikuwa tunavaa viatu opposite. Kuna ile inafanana, ingine haifanani, unaona? Inaitwa linganisha. Wakati nilizaliwa hii nyumba haikuwa. Hii nyumba haikuwa imejengwa. Na hii nyumba haikuwa imejengwa. Huyu ango yangu namheshimu sana. Maana alikuwa anatununulianga nyama. Tunakula nyama tukiwa hatuna uwezo. Alikuwa tajiri. Ni tajiri, tajiri wa kijiji. Kijiji mzima hii nikimtaja jina yake anajulikana hii. Ukivuka ile ng'ambo ingine hii, ile. Kwa ile mlima ukivuka side ingine, Kuna soko iko huko ya Wakalenjin. Soko ya Wakalenjin iko huko. Na ukienda huko ng'ambo ile ingine, kwa ile mlima ng'ambo ya chini, kuna soko ingine ya Masai. Sisi tuko kwa mpaka wa Kalenjin, Masai, watu kadhaa kadhaa sana. Leo ni siku ya Sunday, unasikia kanisa iko. Kuna high school nilisoma huko juu, haiwezi onekana, imefunikwa, iko mbele ya hiyo miti. Huko ni mbali kidogo, nilikuwa nazunguka. Na primary school ambayo nilisoma ndio hii primary school, ndio hii. Nilikuwa nasikia nabakisha dakika 3 ni kengele ilie, natoka mbio, natoka mbio. Maji tulikuwa tunachukua mbali sana. Maji nilikuwa naenda na lita 20 naweka kwa kichwa huko mbali, huko mbele ya hiyo miti na ndani kabisa, lakini uendi straight, unazunguka hivi, unateremka, unaenda mbali. Lakini saa hizi maji iko nyumbani. Visima, tuko na visima vingapi ya maji? 3. Maji ikosi, kama ni maji ya kunywa, maji ya kunywa iko. Mungu tu, tuzidi kumwomba Mungu, nawapenda sana. Mimi ni wenu Johncena Silver, na huwa nawaambia kawaida yetu ni kama kawaida.